Mambo vipi mtazamaji? Hope uko poa na mimi niko vyema sana. Kama bado hujasubscribe, bana karibu sana. Biomedia ni sehemu pekee ambayo utahabarika na habari mbalimbali, habari za kijamii, habari za udaku, habari za kisiasa, michezo na burudani. Leo Official Rose D anaangazia story ambako tunamwona Aunty Ezekiel anafunguka namna ambavyo alikutana na Kusah na kuanzisha mahusiano naye. Bana, Aunty amekanusha yeye hakumtongoza Kusah. Ziko za chini chini ambazo zinadai Aunty ndo alimtongoza Kusah. Bana, mimi leo ninakupitisha kwenye story hii ambako si kweli. Huyu ni mwigizaji mahiri kiukweli wa filamu za Bongo, anaitwa Gwantwa Ezekiel Grayson, lakini sasa jina maarufu unaweza kumuita Aunty Ezekiel. Aunty bana, yeye ameweza kuweka wazi safari ya mapenzi yake na msanii wa muziki wa Bongo Flava Salmini Ismail Hoza, unaweza kumuita Kusah huyu, ambaye pia ni baba wa watoto wake takribani wawili sasa hivi. Aunty bana ameweza kufanya mahojiano, na katika mahojiano yake ambayo alifanya aliweza kusema kuwa alikutana na bwana mkubwa Kusah kupitia mtandao wa Instagram, ambapo mwanzo wao wa uhusiano ulianza baada ya yeye tu kushiriki challenge ya wimbo wa Kusah, na ndipo star huyo wa muziki alipomwandikia DM na mambo yakaendelea hapo kunoga. Nikupitisha kwenye nukuu ya Aunty. Aunty anasema, nilikutana na Baba Nono kupitia Instagram. Nakumbuka kuna siku nilifanya challenge ya nyimbo yake akanifuata DM, ndio tukaanza mahusiano hapo hapo. Anasema Aunty akiwa anatabasamu na kukanusha kwamba yeye hakumtongoza Kusah jamani. Lakini at the same time Aunty anasema kuwa kwenye uhusiano ambayo aliyoweka, jambo ambalo lilimpa nafasi ya kufungua moyo kwa Kusah ni namna ambavyo alivyo. Lakini pia Aunty anasema kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wakimkataza kuendelea na Kusah kwa madai kuwa ana mikosi, au kwa lugha nyingine unaweza kuita gundo, lakini hakuwapa nafasi kiukweli. Hakusikiliza watu, alisikiliza moyo wake, moyo wenyewe unataka nini. Aunty kwenye nukuu anasema kuna watu walinishauri niachane naye kwani ana mikosi. Sikupenda kuwapa nafasi kwani sikuamini katika hilo. Aliongeza Aunty kuweka mambo sawa kwamba hakumtongoza and alishawahi kushauriwa pia kumwacha, lakini pia hakutaka kwa sababu is like tayari alikuwa ameshampenda. Lakini pia Aunty Ezekiel ambaye anafahamika kwa filamu kama Prison Revenge, lakini pia filamu ya Pumba Jungu la Urithi na nyingine ya Ears on Me, ameonyesha kuwa na mapenzi ya kweli kwa kweli. Hayaangalii maneno, haangalii maneno ya watu, lakini pia anaangalia moyo wake namna ambavyo unaelekea. Hata kama yanatoka kwenye mitandao ya kijamii pia hayafuatilie. Una maoni gani kuhusiana na njia za kisasa za kuimarisha mahusiano kupitia mitandao ya kijamii? Je, ungeweza kumpenda mtu kupitia DM tena Instagram? Niandikie maoni yako hapo nione na wewe umejipangaje katika hili, ama na wako umeshawahi kukutana naye Instagram pengine and till today mko kwenye mahusiano? Niandikie comment yako alafu mimi nitaiangazia next video kwa uzuri kabisa. Call me Official Rose D, mhabarishaji kupitia channel yako pendwa ya Biomedia. Karibu kwa kusubscribe, kushare, kulike, kucomment kwa ajili ya kuwa mwanafamilia. Bye bye, uwe na wakati mwema.